Kuliko mimi. Yale yaliyoahidiwa asilimia 99 yamekamilika. Wewe.
Ndio na okay, sawa na najibu.
Ngoja.
Ndio nakujibu Kisugu.
Yamekamilika?
Yes, amekamilika.
Moja.
Yanga kuwa bingwa.
Bingwa swala Yanga kawaida, sio ahadi. Ngoja, ngoja, ngoja.
Aliahidi yeye
Ngoja. Kabla yeye hajaahidi, Yanga hajakuwa bingwa.
angekuwa bingwa.
Piga X, lete la pili.
Kuifanya Yanga kuwa klabu miongoni mwa klabu bora barani
Moja katika klabu ambazo hazina mfumo wa mwendelezo wa uongozi duniani, Dar es Salaam Young Africans. Na kama zipo mwandishi niambie Yanga inaendeshwa kwenye mfumo upi?
Wa kisasa wa kampuni.
Upi? She. Utaenda jela.
Kwa maana gani?
Thibitisha Yanga kuna barua moja wameshawahi kuandika kupeleka kwenye taasisi yote ya nchi hii ya kuwajulisha kwamba timu yetu inaendeshwa kikampuni. Thibitisha hilo. Alafu nikupeleke Blela. Thibitisha hilo. Nikupeleke NIDA. Thibitisha. Thibitisha. Nina ushahidi huu ninaozungumza, yote atoke hewani. Hakuna barua yoyote nchi iliyokwenda kwenye taasisi yote, iwe taasisi ya umma, iwe taasisi ya mtu binafsi, inayothibitisha kwamba Yanga inaendeshwa kwa mfumo haupo.
Yanga inaendeshwa kwa mfumo gani?
Kibepari na kifalme.
Kwa maana gani?
Kibepari na kifalme. Kibepari na kifalme. Mwamba mmoja tu akisema lala, watu wanalala. Amka watu. Na ukitaka kuamini hili leo, ahadi zinazowekwa kama hazikutimilizwa, nani anaweza kusimama mbele ya watu ya kusema na kwenda kuchukua hukumu kwa sababu tulichoahidiwa hakutimiliza? Nani anaweza kusema
Kama kipi ambacho hakijatimilika?
Kesho? Twende kwenye tafsiri ya kawaida, maana mimi Mzaramo sijasoma. Mtu akikwambia kesho, maana yake nini?
Wakati ujao.
Kwa mtu aliyesema leo, wakati ujao unakuja lini?
Kesho.
Wewe ulikuwa hapo kupitia jembe. Kesho ulizungumza, imetimia?
Yes. Imetimia.
Greda zipo bana.
Sasa ujenzi hauanzi field.
Ngoja, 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 ngoja. Kama uanzi field, kwa nini ulitamka neno kesho? Kwa nini usiseme tutatengeneza uwanja muda sio mrefu, kuna process tunamalizia, zitakapokwenda kukamilika ujenzi wetu unafanyaje? Neno kesho. Tulia wewe. Mimi nimekwenda shule, wewe hujaenda. Wewe umekwenda isipokuwa labda hujaelewa. Na ndio maana sasa hivi ukiwauliza wanasema process, process, process. Why process?
Kwa Kisugu naamini engineer hawezi kujenga uwanja kwenye utawala wake.
Nyakati zitaongea. 4 jumlisha 4 ngapi? Kabla 4 za pili hazijakamilika, 4 za kwanza. Kama unashindwa miaka 4, unatarajia nini?
Muda mwingine ili ukamilishe.
Kwa hiyo tusubiri tena?
Inawezekana.
Basi vuteni subira. Kwa hiyo kuna muda mjinga anaamini kila neno. Na mjinga anaamini kila neno. Kuna sababu mbili za mjinga kufanyaje? Kuamini. Cha kwanza, mjinga anaamini kwa sababu aliyesema inawezekana anampenda kweli. Kila neno akiuzungumza anafanyaje? Anakubali. Lakini pili, ujinga mwingine, mjinga anapatikana kwa sababu moja tu, uelewa wake umekuwa mdogo. She, uwanja tunajenga sisi.
Simba Sports.
Yes. Wewe hali unajua. Sema Kisugu muongo sijui. Wewe sema.
Sijui mimi chochote.
Acha mambo yako wewe hali wewe.
Mbona Simba hatujaona mipango?
Bilioni 30 zinawekezwa katika kuja kutengeneza uwanja wa nani? Wa Simba. Na hapa mimi Muislamu, wallahi wabillahi watallahi, zimewekwa zaidi ya bilioni 30 kwenda kutengeneza uwanja nini? Wa Simba. Lakini leo management ya Simba haiwezi kuja kutamka kesho tunaanza, hali ya kuwa wanajua kuna process zifanyeje? Zifuatwe. Ukiwaona viongozi wa Simba wanakuja kusimama hadharani, wanawaita ninyi waandishi wa habari, basi ujue kuna process zimekamilika, kesho ujenzi unafanyaje? Mohamed Dewji almaarufu Mo, wewe unajua.
Najuaje?
Na niwaambie watazamaji, mmoja katika waandishi wa nafsi, huyu Ali Mzuri. Ali Mzuri ninachozungumza mimi anajua, na document ya Ali Mzuri copy unazo, kataa. Za Mohamed aliowekeza zaidi ya bilioni 30, kataa Ali. Mimi nitoe ushahidi mbele za watu nikumbue. Semeni ole wao waandishi wa habari na Mafarisayo. Ali ameingia kwenye huo mtego. Kwa hiyo Ali, wewe unajua watu wa kwanza watakaojenga uwanja nchini sisi Simba Sports.
Huo mtego sikuingia hata kwa bahati mbaya au kwa makusudi.
Na sisi tunafanya si kwa bahati mbaya. Ndio klabu ya kwanza ya wanachama Afrika Mashariki na Kati kumiliki uwanja wa mazoezi. Kataa hilo.
Ndio klabu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati ya wanachama. Kuna mtego hapo nimeweka, kuna sehemu nataka kuuliza swali, nimekufyatua moja kwa moja. Ya wanachama Afrika Mashariki kumiliki uwanja wa mazoezi ni sisi. Kataa. Toa mfano timu nyingine nikupe ofa ya shilingi 10,000.
Yanga Afrika.
Bosi wangu Shaiza pale yupo.
Yanga Afrika.
Wanao.
Walikuwa nao.
Walikuwa Patents nyakati gani?
Zilizopita.
Mimi na wewe tunazungumza nyakati gani?
Sijajua unazungumza nyakati gani.
Mimi na wewe tunazungumza nyakati gani?
Sijajua wewe unamaanisha kwenye
Mimi na wewe tunazungumza nyakati gani?
Zilizopita.
Mimi na wewe tunazungumza nyakati zilizopita. Hawa huyu Ali mimi namjua. Huyu kazaliwa mita 27 kutoka pale Yanga nyumbani kwao ndio alikoishi. Itikadi na desturi yake Ali Mzuri mimi naijua, ni mdogo wangu. Hataki kusema kweli, lakini mmoja katika waandishi bora na wachimbaji wanajua taarifa nyingi Ali Mzuri. Hataki kuzisema za siri.
KISUGU, sikiza. Kwa namna ambavyo unaona namna watani wako wanapoendesha klabu yao, lakini pia mara ya mwisho ulifanya interview wewe ukihoji kuhusiana na kadi za wanachama. Hatujaona upande wa klabu ya Simba kuzungumza chochote, kimya kimeendelea kutawala. Bado unaendelea kuwauliza mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu kuhusiana na kadi za wanachama ambazo hata yeye pia aliwaongopeeni nyinyi, manake alisema kadi zitatoka mwezi wa 3 hazikutoka, akasema mwezi wa 6, mwezi wa 5 hazikutoka. Ukauliza, ukahoji, umeshapata majibu ama nini kinachoendelea?
Yes, majibu nimepata. Muda sio mrefu waandishi mtaitwa, viongozi wa Simba watakuja kulaunch kadi za Simba.
So uongo.
Wamenituma kwenda kulizungumza na nimelizungumza. Niwapongeze viongozi wa Simba wasikivu. Baadhi yao binafsi walinielewesha na kuniambia KISUGU kuna mchakato 1 2 3, lakini target yetu kwanza ubingwa, tunamaliza hili, tutakuja kulaunch nini. Kwa hiyo muda sio mrefu kila mwana Simba mwenye hamu na kutaka kuwa na mwanachama wa Simba atakuwa. Kwa hiyo hali liko vizuri, liko sawa sawa, majibu yamepatikana, muda si mrefu. Na ndio maana nikasema mapema taasisi inashughulika na mambo mengi, lakini kuna jambo moja la msingi linakuwa kubwa zaidi kuliko mambo mengine. Cha kwanza, tuna focus kwenye mechi zetu za ubingwa zilizobaki, ngadu kwa ngadu, mguu kwa mguu, mpaka kieleweke.
Wananchi wanalalamika, wanasema apewe Okello tuzo yake ya mwezi wa 5, good performance kwenye mwezi wa 5. Wanajiuliza vipi, mbona wanaogawa hizo tuzo wamekaa kimya wakati Starboy Allan Okello anastahili ama ana deserve kuwa mchezaji bora wa mwezi wa 5. Lakini pia wengine wameenda mbali, wamesema MVP msimu huu ni Starboy Allan Okello. Kwako
Wanarudi kwenye vilabu walivyotoka.
Yaani kweli lazima nikiri kwamba hili ni kweli. Na hili swali wakati Salomo ananiuliza mwaka 2002, yuko mchezaji nami nilimuuliza tukiwa Morogoro. Majibu aliyonipa nikaenda kufanya research nikakubaliana na majibu yake aliyenipa. Akanambia kuna wachezaji wa namna mbili wazawa. Kuna wachezaji watambuzi kwa maana wanajitambua, na kuna wachezaji ambao kama mimi kuna muda ambao ufanyeje? Hujitambui. Maisha ya Simba na Yanga automatically moja kwa moja mchezaji asiyejitambua lazima ukienda unakwenda kupoteza kipaji chako, kwa sababu unakwenda kukutana na mabadiliko ya maisha kwenye football. Nieleweni vizuri. Mfano leo hii, si kwa ubaya, watanisamehe kama nitakuwa nimewakosea. Izungumzie Kagera Sugar, izungumzie KMC. Leo huwezi kufananisha maisha ya mchezaji anaishi KMC ukamfananisha na maisha ya Simba na Yanga au na Azam. Leo inawezekana, sina maana mbaya, mchezaji wa KMC ikifika mchana kwenye kula anaweza akaambiwa twende kwa mama lishe, lakini mchezaji ambaye anacheza Simba na Yanga na Azam atakwenda kula kwenye nini? Buffet. Atakwenda kukaa kwenye hoteli yenye hadhi ya nyota 4 au nyota 5. Hoteli itakayokaa ina swimming pool. Kwa hiyo mchezaji asiyejitambua akikutana na haya mazingira tofauti na mazingira ambayo anafanyaje alikotoka, anaamini kwamba hapa sasa ndio nimefanyaje, nimefika. Mwisho wa siku anakwenda kusahau majukumu yake. Mwisho wa siku anakwenda kujisahau majukumu yake. Yuko mchezaji anaamini kwamba nimekuja hapa, haya ni maisha, nahitaji maisha mengine zaidi ya nini ya hapa. Mfano captain wa timu ya taifa ya Tanzania Samatta.
Mfano mdogo wangu Kevin John leo baada ya kufika kutoka African Lion, alipokuja Simba akaamini bado nina safari ndefu. Siku moja mechi ya mwisho Samatta anachezea Simba, kama kumbukumbu itakaa sawa sawa, ile mechi tulichezea Dodoma, nafikiri ilikuwa na Polisi. Ile mechi tulishinda Simba naamini goli 2. Wakati tunatoka kwenye mechi, kwenye hoteli tuliofikia chini, mchezaji wa kwanza nilikutana na Samatta. Wakati nazungumza akanambia mimi nakwenda ndani na hatuwezi tena kuonana, Mungu akipenda tuonana kesho saa 1 kasoro. Na ile ndio ilikuwa mechi ya mwisho ya ligi. Nikamuuliza anko, inakuwaje mpaka kesho saa 1? Kwa nini usitoke? Akasema bado na safari ndefu ya kifootball, naijua namna ambavyo Dodoma ilivyo, wacha mimi nijilinde, wacha mimi nikapumzike. Hiyo kodi nimekupa.
Kodi.
Kwa hiyo swali lako majibu yake ni haya niliyozungumza, ni utambuzi kwamba je, leo niko Simba, target yangu ni Simba mwisho. Leo niko Yanga, target yangu ni Yanga. Leo niko Azam, target yangu ni Azam. Kama target yako mwisho Simba, Yanga na Azam, relax. Kama target yako kwenda mbele, utaendelea kupambana ili kuhakikisha malengo yako yanakwenda.
Yanakwenda kutimia. Wajitambue.
Yes, ni utambuzi.
Ndio kitu muhimu.
Ni utambuzi.
Asante Mikoi.
Mbona umaliza kinyonge sana Salome?
Hapana.
Uwanja wenu tayari?
Uwanja wetu?
Ule uwanja ambao una ramani mpaka sasa hivi 7, Manji kaja na ramani yake, sijui ndugu yangu yule nani yule anauzaga magari yule anaitwa Sefu Magari kaja na ramani yake, sijui uongozi wa sasa uwanja wenu tayari?
Kwa nini wetu?
Ah, kwani wewe umo?
Wapi tena Mikoi? Mimi nikajua mimi labda umepata taarifa nimenunua kiwanja.
Ndio maana nikunyong'onyee kidogo, nikunong'oneze kidogo. Siku moja Mama Doris aliniambia yule Salome Yanga nini? Nikamwambia sijui, ngoja muulize.
Unapenda kunichoma.
Nikasema ngoja iko siku nitakuulizia kwa mjibu Mama Doris.
Ni kwa process zinaendelea za uwanja.
Process, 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 process. Nawashukuru sana waandishi wa habari.
Asante Mikoi.